We dada unaitwa nani?
Naitwa Wisha,
Wisha, unatokea wapi?
natokea Mbagala.
Mbagala kwa nani huko?
Mbagala kwetu.
Kwa mama na baba. Kwa bwana Wisha ni mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa sekondari ama watu watakafahamu wewe sio mwanafunzi kabisa?
Hapana, mimi nimemaliza form 6 this year, so I guess by mwezi wa 10 inshallah naenda kuanza chuo.
Bwana pale Mbagala ni wapi ile?
Mbagala napokao?
Pale ulipopiga ile tukio.
Ah, pale ni Chamazi. Yeah, panaitwa Chamazi Magengeni.
Ah. Bwana Wisha, ulijifahamu kwamba una kipaji cha kuimba?
Yeah, najua.
Au baada ya ile ngoma ile kutoka ndo watu eh?
No, even before that song, mimi najua kama najua kuimba. Since I was young, mimi naimba.
Kwa katika kipande we dada unaitwa nani alikatunga?
Ile nyimbo I guess hatukuplan chochote, ilikuwa ni kama introduction. Na kama unavyoona kwenye video ni kama kuna mkaka alikuwa anajirekodi, eh?
Eh, afu mkaka ka trending nani yule?
Yule ni kakaangu.
Serious ndugu kabisa.
Yeah, that's my brother. Wote tunafanana kidogo.
Ah.
So yule ni kakaangu. By the way, tulikuwa tumesimama tu, watoto wakaanza kupiga makofi from nowhere, wakaanza kuimba. So hatukujipanga. Yani ile ilitokea tu out of nowhere. It was like a surprise.
Kwa ndo ile we dada unaitwa nani?
Naitwa Wisha,
Wisha unatokea wapi?
natokea Mbagala.
Achana na hayo Wisha, mimi nataka nifahamu kitu kingine kimoja cha ziada kutokea kwako Wisha. Wisha, pindi ulipojifahamu unajua kuimba ukiwa mdogo, changamoto zipi ulizipitia hasa?
Well, in fact changamoto zipo though sio nyingi sana kwa sababu sio kama mimi naimba, yani naimba sijui nipate pesa sijui nifanye nini, hapana. I'm just singing for enjoyment. Yani nilikuwa since I was young naimba kwa sababu ya kujifurahisha. Yani sio kwamba naimba nipate watu nipate pesa, no. Nilikuwa naimba kwa kujifurahisha. Kwa hiyo sijakutana na changamoto yoyote kwa sababu sauti ni yangu, nikijisikia kuimba naimba, nisipojisikia siimbi, that's all.
Mtu akitaka kukujua kwa majina yako matatu ukiachana hilo la Wisha.
My full name mimi naitwa Wellwisher.
Wisha.
Wellwisher. Hicho Wisha ni kifupi. So my full name ni Wellwisher. That's
Kumbe ni kajina kako kabisa bwana.
ili jina langu sio nickname.
Mimi nafurahi kuongea naye kwa sababu ni mtu fulani hivi napenda kusmile na imani hata watoto siku zile walikuwa wana enjoy sana.
Yeah, by the way, ukienda sehemu kama ile ya watu wenye wahitaji unatakiwa uact kama wao. Sio unaenda pale unafika unatoa msaada afu unanuna. Watoto wanakuwa hawakuelewi. So you have to cope with them. Yani unatakiwa uende nao kama wanavyotaka wao. Wakicheka unacheka. Ndio maana mimi pale kama nilikuwa najichetua like wakidance na dance, wakipiga makofi. That's it.
Wisha ni kitu gani? Wisha, ni changamoto gani hasa unazipitia katika life na unatamani kushare na vijana wenzako changamoto kubwa ambayo ushawahi kuipitia kwenye maisha?
In fact changamoto ziko nyingi sana, ziko nyingi na kila mtu ana face changamoto kwa upande wake. Lakini mimi sijaona kama kuna changamoto kubwa ambayo nishawahi kuipitia nikasema kabisa hapana, changamoto ni hizi za kawaida tu ambazo vijana wengine wote wanazipitia.
Na ni chuo gani ambacho umekuwa selected unakipenda ukasome baada ya kumaliza mwaka 6?
Nimepangiwa TIA.
Wasibu?
Yeah.
Kozi gani?
I'm Bachelor of Marketing and Public Relation.
We, unaona unakutana kuna mkuu wa idara inaitwa nani nikumbuke jina Mr. Malo hao unakutana naye Malo bwana, kwa jamaa anaitwa Malo hapo ndo mkuu wao mkuu wenu wa idara. Lakini all in all vyema sana Wisha kwa ngoma yako, lakini ukiachana ile ngoma ambayo ndio kipande ambacho naona kama kinakimbia watu milioni hivi wamekitazama na challenge nyingi kibao. Ni kitu gani hasa, nyimbo gani hasa nyingine unaweza ukaifanyia kazi na ikawa hited kabisa?
Ah, nyimbo ni nyingi. In fact mimi najua kuimba. So nyimbo yoyote mimi na flow nayo, iwe R&B, iwe hip hop, iwe yoyote mimi naweza nikaimba. Nyimbo yoyote naimba.
Ngoma yako yote ambayo umeitoa
Hapana.
ilipo studio?
Ah, ipo moja ya.
Ah, tupe kionjo basi.
Ah, niwaimbie kidogo.
Kidogo tu.
Mbona mtihani? Kama naisahau kwa sababu nilirekodi muda kipindi ni
Basi mimi nataka nikupe changamoto. Mimi najua nyinyi wasanii mnakuwa na upeo mzuri sana katika issue nzima ya kutunga ngoma. Mimi nataka uimbie shule moja inaitwa Ben Hubert Secondary School. Hebu imbie nyimbo.
Ben?
Ben Hubert Secondary School.
Sijui kutunga.
Hujui kutunga? Ah, Wisha unanitania wewe.
No, mimi sijui kuandika.
Nani anakuandikia?
Mimi sijui kuandika. Huwaga naandikiwa tu na watu, ila tuseme kabisa niandike, hapana. Mimi ukinipa ngoma ni flow na flow, ila kuandika siwezi, niseme.
Unapenda msanii gani wa Bongo?
Mario.
Hebu imba nyimbo yote.
Nyimbo yote Mario. Mama mi ushanichanganya, kwenye kichwa changu umejazana. Ah, ushanipa sana hadi nikitaka kucheat nasema hapana. Ah, na vile unanimiss naona aibu kukwambia ufanye taratibu, na vile unanikiss napata majibu bila kunambia mimi ndo wako tabibu. Ah, napata mizuka na kupa yote yote, Chezesha banduka napita kote kote, leo hakuna ataka enjoy mapenzi kukushinda wewe, dunia nzima kuna nitakayempa mapenzi kukushinda wewe, leo nakubandika.
Nakupandika. Oh, Relax njoo mwanangu. Relax, umeona Wisha?
Ya, namuona.
Umeona Wisha Relax? Huyu ndio Wisha wa TikTok.
Ya, video zake nimeiona video yake no trend. Ya.
Bwana huyu dada bimdada ametaka mpe support sana kwa sababu ndo ashaingia kwenye sekta hii ya wasanii vijana chipukizi kama nyie ambao mna dance. Yeye ni mwimbaji mzuri sana. Unaizungumziaje kipaji chake?
Haya, yupo vizuri kwanza ana sauti, anajiamini kama unavyomuona hapa ya.
Najua ni nyimbo yake we dada
Naitwa nani?
Naitwa Wisha,
unatokea wapi?
natokea Mbagala.
Bwana ametisha sana wanangu. Relax umeiona kazi yake? Una swali lolote juu yake?
Nimeiona sana. Ah, sina swali ila tu napenda tu kumshauri tu aendelee kupambana. Na sisi kama madansa tutaendelea kutoa support nini, akitoa kama kwa mfano challenge ngoma nini, sisi tunaipandisha tu. Ya, tutakuwa bega kwa bega.
Wisha, umeona nguvu ya madansa?
Ya, naiona.
Hao ndio wenye mji wao, akiamua challenge wafanye, wanafanya, wasipoamua na hiyo. Wewe unamkubali kinoma? Hebu njoo kwanza mwanangu. Njoo kwanza mwanangu. Njoo kwanza, njoo kwa Wisha.
Sema asichokijua sound yake nishatumia asichokijua.
Ah.
Nilikuwa sijui kama ndo yeye. Alafu nakuja nakutana naye hapa, unavyoniambia Wisha unanichanganya.
Hebu muimbie kile kinyimbo chake.
We dada unaitwa nani?
Naitwa Wisha,
Wisha unatokea wapi?
natokea Mbagala.
Jamani.
Nakosha.
Ah, nanikosha sana, nishatumia sound yake bwana. Uongo Zambia, ataiona nishaipandisha. Nishaitumia. Bwana namkubali sana.
Huyu hapo anaweza kupiga naye picha. Wisha, shukrani sana bwana. Mimi nilikuwa na Wisha muda wote, nilikuwa na mwanangu Dirax na mwanangu hapa wa shule wa kwenda. Mimi ni Emmanuel Fano na tunadhaminiwa na nguvu kubwa sana Ben Hubert Secondary School. Mpeleke mwanao pale Ilala Kivule Dar es Salaam, aende akajipatie elimu ya sekondari, ajifunze Kichina, Kifaransa pamoja na Kizungu ili kuongeza maarifa. Mimi nyuma ya kamera bila kumsahau mtu mkubwa, mtu mbavu, jitu jeusi, jitu la ajabu, jitu la mtumba bisho wa kwenda, si mwingine Macman Loe. Nilikuwa naye wakati wote. Mimi ni Emmanuel Fanuel.